Oret agenge nebo kokimit ak kokanapta boisionikwak chebo mung'aretab bodaboda ko kanyor kelchin kandoik chetelelchin mung'aretab bodaboda en taonitab Eldoret en county noton nebo Uasin Gishu akobo kakwautik chenyolu koib en konorwet netoreti ichek kosuldaen boisionik cheterter chebo kotugul. Kainet ichek kampunitab besenwogik nebo Mogo Kenya akobo kakwautik choton ak alak cheboto kostoengen ichek logoiwek chekikotestai koletagen ak chekichoren pikipikishek chemung'arainik kasarta nekikiryakta kokes besenwogik. Kinyoru kaindab logoiwechu kobun sirindenyon nebo logoiwek Titus Rop.
Ko oret agenge nebo kokimit ak kokanapta boisionikwak chebo mung'aretab bodaboda ko kanyor kelchin kandoik chetelelchin chemung'arainikab bodaboda en nganasetab Eldoret County nebo Uasin Gishu akobo kakwautik chenyolu koib en konorwet netoreti ichek kosuldaen boisionikwak cheterter chebo kotugul.
The reason as to why tumewaita ni kuwaelimisha kuhusiana na mikopo wako. Tunaangalia ile wakati mtu kabla uchukue deni, ile wakati umechukua deni na ile wakati unakamilisha. Yote tunakufunza. Pia interest rate tunafunza at the end of the day. Kwa kila, sijui kama nasema kitongoji, iko na leader wake. Hatuwezi anza kufikia mtu wa chini kama hatujaanza na viongozi ambao wameweza kuwashikilia. Kwa sasa tumeanzia na viongozi ili tuendelee tukitiririka hadi chini tupate pia ule mteja ambaye ni wetu.
Kainet ichek kampunit nebo besenwek nebo Mogo Kenya akobo kakwautik chotok ak alak cheboto koistoegei ichek logoiwek chekikotestai koletagei kele kichoren pikipikishek chemung'arainik kasarta nekarikta kokes besenwek ole kong'ong kampuninotok kondochin afisaek cheboto Sheila Wangari Nuni netelelchin kampuninotok en Rift Valley akoi Cherongo koboto Calvins Oduor netelelchin kayumetab besenwek en kampuninoton kole kit neyoe kechoren chemung'arainik chotok pikipikishek ko kosubkei ak nemaityin komonut kokonor kou ole nyolu.
Tutakuwa tumeimaliza. Ni sisi kufanya kama familia ili hiyo maneno pia tumalize. Wizi ya pikipiki ni katikati yetu tu. Hatuwezi sema ni Mogo ama wana bodaboda, but tukifanya kazi pamoja tutaimaliza. So mambo ya kusema ya kwamba pikipiki wakati inakaribia kumaliza loan ndio inaibwa, mimi pia naweza kuwauliza swali ya kwamba mbona kati ya pikipiki 10 ile imenunuliwa cash moja ndio inapotea na tisa ni za loan? Kumaanisha ya kwamba mtu anapewa pikipiki alafu yeye he does not cater on security of the bike. So ukilinda pikipiki yako, I'm sure haitapotea. Na niliwapatia mfano bora hapa. Mbona mtu afungie TV ya shilingi 20,000 ndani ya nyumba na pikipiki kitu ya 200,000 anaacha nje ya nyumba na amejifungia na analala? Kesho akiamka asubuhi, sasa mbona alikuwa anafunga hata mlango yake? Hao watu hawakuji juu wanasema wakikuja pikipiki itashikwa kwa sababu ya deni, lakini amepigiwa simu kwa sababu ya mambo na GPS. So ukipigiwa simu ya kwamba GPS yako haionekani, tunakuomba kuja tutatue hiyo maneno ya GPS, sio ya deni.
One, wamekuwa na mafunzo kuhusu jinsi mtu ama customer wao, sisi tukiwemo, unastahili ufanye savings, na vile isikuwe tunafanya kazi tu yenye hata na wewe hujiwekei akiba yako.
Na vile nimefanya kazi nao, mimi kwa upande yangu binafsi sijaona shida yoyote unless unatimiza ile agreement ambayo mlifanya nao. Lakini shida iko mahali penye sasa sisi makastoma wao inafika mahali tunaanza kukuwa na ukora mingi.
Logoiwekab emet chebo Gotabgaa TV, kainenyun ko Titus Rop.